Bwana we, siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 3 ni siku muhimu sana kwa bwana harusi wa taifa pamoja na bibi harusi wa taifa. Hapa nawazungumzia Stephane Aziz Ki pamoja na mrembo wetu mwanamitindo mwanadada Hamisa Mobetto. Hawa ndo maharusi wetu wa mwisho, yani watu maarufu ambao wameoana wote ni maarufu. Stephane Aziz Ki ni mcheza mpira maarufu sana ambaye anafahamika na anaitumikia klabu ya Young African, lakini pia Hamisa Mobetto ni mwanamitindo maarufu sana, lakini pia mfanyabiashara ambaye anapambana kweli kweli. Hivyo tunaweza kusema ndoa yao ilikuwa ni ndoa ambayo ilifunika kweli kweli jiji la Dar es Salaam, lakini pia ilifunika mitandao. Yani kila ukiingia ukurasa wa Instagram basi unaona picha, video zikimuonesha Hamisa akiwa anaenjoy penzi lake na Stephane Aziz Ki. Sasa wawili hawa basi walikuwa fungate. Nikisema fungate inamaanisha honeymoon. Baada tu ya ndoa basi wawili hawa wakapata muda wa kukaa faraga ili mradi tu kuendelea kudumisha penzi lao. Siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 3 ni siku ya kuzaliwa kwa mume wa Hamisa Mobetto, Stephane Aziz Ki. Hamisa Mobetto kama tunavyomjua dada yetu ni dada wa surprise sana. Ameamua kumfanyia mume wake kipenzi surprise. Kaandaa tafrija fupi ambayo tafrija hiyo bado haijaanza, lakini ameposti short video ambayo ikionyesha maandalizi yote ambayo amekuwa akiyafanya kwa ajili tu ya kumuishi mpenzi wake au mume wake Stephane Aziz Ki. Lakini pia wamepiga picha mbalimbali pamoja na hiyo keki ambayo Hamisa Mobetto amemnunulia mume wake Stephane Aziz Ki. Lakini kikubwa zaidi ni ujumbe mzito sana ambao Hamisa ameamua kumwandikia mume wake Aziz Ki. Ujumbe huo ameposti Hamisa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika happy birthday to my husband, akamtagi Aziz Ki number 10. Akaandika, mpenzi wangu, ninakuabudu kupita maneno, na ingawa nimesema mara nyingi, ninahitaji kujua kwamba kila wakati ninapofanya ninamaanisha kwa moyo wangu wote. Ulikuja maishani mwangu wakati mzuri zaidi, wakati tu nilikuhitaji zaidi. Mungu kwa hekima yake isiyo na kikomo alijua hasa kile ambacho nafsi yangu ilikuwa inatamani na akanibariki na wewe. Wakati mwingine ninahisi kana kwamba nilizaliwa kwa ajili yako tu, kukupenda, kukuthamini, kutembea maisha haya kando yako. Ninashukuru mbingu kila siku kwa ajili yako, na leo katika siku hii muhimu nataka ujue kwamba ikiwa kuna watu wanakuombea katika ulimwengu huu, bila shaka mimi ni miongoni mwa watatu bora. Ninakuombea furaha yako, maisha, mafanikio yako, ulinzi wako, na kwamba kila hitaji la moyo wako litimie. Kuna mapenzi alafu kuna mapenzi yako mume wangu. Upendo safi sana wa kimungu uliowekwa ndani ya roho yako. Ninakupenda sana mpenzi wangu, leo na hata milele. Akamtag tena Aziz Ki. Unaweza kuona ni maneno ya kawaida sana, lakini ni maneno yenye uzito sana kwa yule mlengwa. Aziz Ki atakaposoma ujumbe huo basi ataelewa ni nini ambacho Hamisa Mobetto anakimaanisha kutoka ndani ya moyo wake. Ni penzi ambalo linapendwa sana, kwani Aziz Ki ameonyesha upendo wake baada tu ya kuthibitisha wazi kwa kufunga ndoa ya haraka haraka. Hajahitaji michango, labda kuanza longolongo nyingi. Yeye ameoa moja kwa moja, hajataka kupita kona kona. Tunaweza kusema Hamisa Mobetto ni bahati ya namna gani ambayo ameipata. Na huu ndo ujumbe mrefu sana ambao Hamisa ameambatanisha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuamua kumuishi mume wake kipenzi, lakini pia tafrija ambayo itakwenda kufanyika hapo baadaye aliyomwandalia mume wake, na bango kama linavyoonekana hapo ni mwezi wa Ramadhani, na ukiangalia Hamisa na Aziz Ki wote ni dini ya Kiislamu, wakaamua pia kuweka bango la Ramadhani Karim kwamba ni mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ni siku ya kuzaliwa kwa mume wake kipenzi Stephane Aziz Ki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya kapo hii nzuri pendwa, kapo ya taifa, ndoa ya taifa, kwa wawili hawa bwana na bibi harusi Mr and Mrs Aziz Ki? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwao chao.